Siku ya jana msanii wa Nigeria Davido alitua Dar es Salaam kwa ajili ya show yake ambayo itafanyika usiku wa leo tarehe 7, na kutua kwake kumezua gumzo pamoja na taharuki kwenye mitandao ya kijamii, kwani Davido alivyofika Dar es Salaam hakuhitaji media wala hajaonana na msanii yoyote wa Bongo. Kama tulivyozoea wasanii wetu wa Bongo wakienda Nigeria huwa wanakutana nao pia, tunaona wanapiga picha pamoja, wanabadilishana mawazo, wanatembeleana. Lakini kwa Davido imekuwa tofauti, bali Davido alivyofika Bongo, ye direct moja kwa moja ameenda hotelini kwenda kupumzika, na usiku wa leo atashiriki katika tamasha hilo ambalo linaitwa Castle Lite Unlocks. Sasa kutokana na hichi Davido alichokifanya kutokuonekana na star yoyote wa Bongo kimezua gumzo kwenye mitandao. Mwijaku amerekodi video akiwataka wasanii wa Bongo wapunguze shobo wanapoenda kwenye mataifa ya watu. Mwigeni Davido amekuja kimya kimya, hajawatafuta mtu yoyote, bali ameenda zake hotelini kupumzika. Basi na nyie mnapoenda kwenye mataifa ya watu, punguzeni shobo, fateni kilichowapeleka. Hii ni video ya Mwijaku akizungumzia hili swala, lakini pia amemlenga sana msanii Diamond Platnumz. Hii ni Kiswahili TV na jina langu mimi naitwa Deco B. Video ya Mwijaku hii hapa isikilize, lakini pia kwenye uwanja wa comedy unaweza pia ukaniambia Mwijaku alichokiongea kina maana au naye pia kazingua.
E bwana, Davido amefika Tanzania, ametua usiku moja kwa moja kaenda zake hotelini, no interview, no shobo. Sasa angekuwepo Mwambino hapo ndo ameenda Nigeria, kwanza angemtafuta, angeleta shobo kuonana na Davido, shobo na Kiss Daniel. Ye hana shobo na wasanii wa Bongo. Alichofanya kafika airport, kashuka, kaenda zake hotelini. Saizi kapumzika zake hotelini, anasubiri muda wa show afanye. Hebu jifunzeni wasanii wa kibongo, jifunzeni. Yaani ingekuwapo Mwambino hapa kashaita shobo, mara kakupiwa na wanawake, mara maua, mara nini, Mwambino sijui anakuwaga na nini. Hebu imagine jamaa kapokewa, katua vizuri, kapokewa, eh? Saizi yuko zake hotelini anasubiri muda wa show afanye show zake aondoke zake, full stop, kamaliza.